Good morning. Thank you very much. We cannot complain. We prepare well. We have a very good week to recovering after the long trip we did in Ghana and to prepare well this game. As you know, we have some suspended players, some injury players, and for sure we try to do our best tomorrow. We respect the opponent. We need to think in tomorrow's game, and always our mind is in Wednesday. We have a very crucial game as well. For that, I say we happy to have this week, full week to training and prepare well the team. I coming in this press conference to talking about the tomorrow game. I will never answer when one journalist told me rumors and social media. I don't participate in social media. And if you ask me, yes, I can answer you, but don't ask him from the rumors, the play, the social media on the other journalists. We don't respect. Eh? If you want to ask me that, okay, I can give answer, clarification. But I don't want to hear social media rumors, no. Me, social media rumors doesn't exist. I want to clarify because we play 18 games, official games. I have time, no? Because it's a very good question, but I will like you told me this question as a journalist, not for in name of the other people. We play 18 games. If you want to analyze, you have two ways to analyze. I talking about all of us. Eh? Your colleague may make a very good question. You can analyze the team, how the team play, the style, the identity, when personally, in my opinion, when I analyze how the team play, we say have ball possession. Yanga, yes, most of the game, they are superior with all the teams in ball possession, even in Champions League. We created chances. Yes, we created a lot of chances. Eh? Even in Champions League, who is the most difficult competition, against Belouizdad, we shoot in 11, we created 15 attempts, 16 attempts to goal. Against Ahly, the other day in Medeama, we shoot in 13, we created. And the other issues you need to have in count, how many situations the other team have. Not too much. Even Medeama, no one shooting target. Eh? The only shooting target was a penalty. That's it. In this way, I'm happy with the performance of the team. Very happy. The other is some people, and it's clear, can say, me is result. Like fans. The fans, they like result. Some fans, not all. Because some fans, they are happy even lose, but the team play well. Not everybody. Some fans maybe say, I don't care. 3 points and no more. If we talk in result, from 18 games, we lose 2. We draw 1. Iguana, we put Sure Boy, we put Moloko, we put Skudu. We lost with no loss for the rotation. We lost because even last season, before last season, they lost as well. Now, you can say, why the coach don't do rotation? The team is doing well. Why I will do rotation? Because nobody better than us know which player is tired, because we training every day with the players. Maybe you can say, I don't know, example, change Maxi because Maxi is tired, but you don't know. Or Susua, sometimes Susua don't this appear like he's tired and in the last minute, like in Ahly. I was in my mind to change Susua and Ahly because I saw a little bit tired and looking how I scored in the last minute and created chances. And the other issues, yesterday I've been in talk with the player and explain.
Some players deserve to play, but is the team doing well? I give one example. For example, I play offensive game. I play with one midfield defense. No? I have Aucho. Is doing well, Aucho? I have Jonas, Mauya, Shurboy, even Mudathir is number 6. 4 players or 5 in one position. How I can give opportunity to play these players? It's difficult when the team doing well. And tomorrow Aucho is suspended, yes, another player who get the opportunity. And we play 18 games. Now is the time to starting to move players because they are suspended, injuries, tiredness. Yes, will be. But before, why? Explain me. And I'm the first to say, I a human. You make mistake in your job? Me too. A lot of mistake because we are human beings. I don't say, hey, this is not. I made a mistake. Sometimes I change players doing better. Sometimes I change players very bad. It's my decision, it's my mistake, and accept. And nothing wrong with that. And the other point, in these 18 games, we score 40 goals. You are good in mathematics. Me not too good, but it's more than 2 goals by game, no? We conceded 10. Even in this 10, 5 in Champions League. Because Champions League, my friends, is another world. It's another level. With all my respect, it's no CAF Confederation. CAF Confederation go the team who win the cups. Or before, when the team lose the Champions League, coming there. But here is the best team, and I say always the winner of the cup not is always the best team in the country, because it's a knockout stage. In 4 games, you are in the final. Maybe you draw, go to penalty, you are a champion. You know the difference? But in Champions League, there are the champions. And the champion in each country is the best team of the season in this country because they play 30 games. You follow me? These 40 goals, 8 goals score Maxi, 8 goal assist, 7 goals Zouzoua. How many goals for 40? Examine mathematics. 25. 25. I have 3 strikers. Konkoni, 1 goal. No play too much, Konkoni, eh? I defend. Clement 4, Musonda 4. 9 goals. What I need to do? What I need to change? Yes. If I was Mayele, and I not criticize my striker, I not criticize the club because Mayele was top. How many goals scored Mayele last season? Eh? 30 goals, my friend. Imagine if I get Mayele in this team. I need to create a collective team who can play, who can defend well, who can attack, and who can score everybody. Why I don't play with wingers sometimes? Because I explain. I have Moloko, I have Nkane, I have Escudo, I have Ngushi. But if I put wingers, who I will take out? Zouzoua, Assis, Clement, 25 goals out. When we play with wingers, we not create enough chances of goal. When I starting to play with Assis and Zouzoua more free, starting goals. You understand? You understand? I hope you understand and clarify.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunahitaji pointi 3 katika mchezo huu ili kujiweka na katika nafasi nzuri ya kugombania ubingwa katika msimu huu. Ni kama nilivyoanza kusema hapo mwanzo, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunaenda kama kuheshimu Mtibwa kwa sababu sio timu ndogo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Katika mchezo wa mpira pressure haikosekani, wewe unashinda au unafungwa. Kwa hiyo pressure ipo, lakini jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure haikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile. Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi.
Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, bado matokeo ambayo kwa tunahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo. Nilikuwa EF nimewafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.
Tumesafiri kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam ambapo ndo mchezo wetu utachezwa tukiwa wazima. Tumefanya mazoezi ya mwisho vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kupata matokeo. Ndio kitu ambacho tunapambania kukipata na ndio lengo kubwa ambalo litatupeleka katika mchezo wa kesho. Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Na hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi ya kesho. Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakitaji, makocha anakitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla.